Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Januari 19 na kichwa cha somo kinasema asili huzungumza juu ya Mungu. Fungu ni katika Luka 12 fungu la 27. Neno la Mungu limeandikwa, yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Katika ukamilifu wao wa asili, vitu vyote vilivyoumbwa vilikuwa ni onesho la wazo la Mungu. Kwa Adamu na Hawa katika nyumba yao ya Edeni, asili ilikuwa imejaa maarifa ya Mungu yaliyojazwa na maagizo ya Mungu. Hekima ilionekana kwa macho na kupokelewa moyoni, kwa kuwa walizungumza na Mungu katika kazi zake zilizoumbwa. Dunia sasa imeharibiwa na kuchafuliwa na dhambi, lakini bado hata katika hali yake ya uharibifu, mengi ambayo ni mazuri bado yapo. Kwa nini Baba yetu wa mbinguni hakuifunika dunia kwa rangi ya kahawia au kijivu? Alichagua rangi ambayo ilikuwa ya utulivu zaidi, iliyokubalika zaidi katika fahamu zetu. Jinsi inavyochangamsha moyo na kuburudisha roho iliyochoka kuitazama dunia ikiwa imevikwa mavazi yake ya kijani kibichi. Kila kikonyo cha nyasi, kila chipukizi na ua linalochanua ni ishara ya upendo wa Mungu na vinapaswa kutufunza somo la imani na kumtumaini yeye. Uzuri wa asili una ulimi unaosema nasi bila kukoma. Moyo ulio wazi unaweza kuguswa na upendo na utukufu wa Mungu. Kama inavyoonekana katika kazi ya mikono yake, sikio linalosikiliza linaweza kusikia na kuelewa kile Mungu anachowasilisha kupitia vitu vya asili. Kuna somo katika miale ya jua na katika vitu tofauti tofauti kwa asili vinavyoonekana ambavyo Mungu ameviwasilisha tunapovitazama. Mashamba ya kijani, miti mirefu, machipukizi ya maua, mawingu yanayopita, mvua inyeshayo, vijito vinavyobubujika, jua, mwezi na nyota za mbinguni, vyote vinadai usikivu na tafakari yetu. Ninyi mnaougua kwa ajili ya fahari ya bandia ambayo pesa pekee inaweza kununua, kwa ajili ya picha za gharama, samani na mavazi, sikilizeni sauti ya mwalimu mwema. Anakuelekeza katika maua ya kondeni. Uzuri wa asili ambao hauwezi kufananishwa na umahiri wa mwanadamu. Yeye anapenda uzuri na zaidi ya yale ya nje yapendezwayo, anapenda urembo wa tabia. Angependa tudumishe uzuri na usahili na uzuri wa utulivu wa maua.